DW Mwangaza wa Ulaya.
Serbia na Kosovo zimeingia katika mzozo mpya unaotokana na mvutano juu ya taratibu za usafiri na usajili wa magari. Juhudi za Umoja wa Ulaya kusuluhisha mgogoro huo hadi sasa zimeambulia patupu. Serbia inatishia kuwa ikiwa umoja wa kujihami wa NATO utashindwa kuwalinda Waserb waishio Kosovo, Serbia itachukua jukumu hilo. Kuna wasiwasi kuwa Urusi, ambayo ni mshirika wa jadi wa Serbia, huenda inachochea chokochoko hizo. Hii ndiyo mada yetu katika makala hii ya Mwangaza Ulaya iliyoandaliwa na mida ya mzozo wa sasa baina ya nchi hizo. Pengine ni muhimu kueleza kidogo kuhusu historia ya mvutano huo mnamo miaka ya hivi karibuni. Hadi mwanzoni mwa mwaka 2008, Serbia na Kosovo zilikuwa ni nchi moja hata baada ya kusambaratika kwa iliyokuwa Yugoslavia miaka ya 1990. Tarehe 17 Februari mwaka 2008, Kosovo ilijitangazia uhuru, lakini Serbia na Waserb ambao ndio wengi katika eneo la kaskazini la Kosovo walikataa kuutambua uhuru huo. Uhuru wa Kosovo pia unapingwa na Urusi na China, ukitambuliwa tu kwa sehemu kubwa na mataifa ya Magharibi na washirika wao, lakini sio mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa kugoma kuutambua uhuru wa Kosovo, Waserb wanaoishi katika nchi hiyo wanaendelea kuwa na vitambulisho vilivyotolewa na Serbia, na hadi nambari za usajili wa magari yao unafanyika nchini Serbia licha ya kwamba wanaishi ndani ya Kosovo. Mwezi uliopita, Waziri Mkuu wa Kosovo Albin Kurti alimwaga mafuta kwenye moto kwa kutangaza kuwa serikali yake haitavikubali ndani ya Kosovo vitambulisho vya Serbia na magari yenye usajili wa nchi hiyo. Hivi ndivyo ilivyobainishwa rasmi na waziri wa mambo ya ndani wa Kosovo Xhelal Sveçla Agosti mosi mwaka huu wa 2022.
Në orët e para të mëngjesit ka fillu zbatimi i vendimit të Qeverisë së Republikës së Kosovës për pajisje me dokumentin për hyrje-dalje në pikat kufitare.
Alfajiri ya leo uamuzi wa serikali ya Jamhuri ya Kosovo kuhusu vitambulisho vya kuingia na kutoka nchini umeanza kutekelezwa. Kutokana na matukio ya jana, raia 11 wa Kosovo wamejeruhiwa na wamepatiwa matibabu, na wakati huo huo magari kadhaa ya raia na ya polisi yameharibiwa na magenge ya wahalifu waliojihami kwa silaha.
Hyrje-dalje në pikat kufitare. Nga zhvillimet e djeshme, mbi 11 qytetarë të Republikës së Kosovës të cilët janë të lënduar dhe të cilët kanë marrë trajtime të nevojshme.
Wahalifu anawazungumzia waziri huyo ni Waserb wa kaskazini mwa Kosovo waliochukizwa na uamuzi huo wa kuwataka kuwa na vitambulisho vya Kosovo. Kudhihirisha ghadhabu yao, waliweka vizuizi barabarani, walipiga ving'ora vya magari na kufyatua risasi hewani katika uelekeo wa mahali walipo polisi wa Kosovo. Wakazi wa mkoa wa kaskazini wa Kosovo wa Mitrovica Kaskazini, ambao wengi wao ni Waserb, wanasema uamuzi huo wa waziri mkuu wa Kosovo hauna nia njema.
Mislim da, kaže, Evropljani kažu situacija na terenu, a na ovom terenu su Srbi.
Hali imezidi kuzorota. Maafisa wa Ulaya wanadai wanataka hali iliyopo iheshimiwe.
Prema tome, ako se rukovodimo situacijom na terenu, znači moramo puno toga da učinimo i za ove Srbe.
Naam, hali iliyopo ni kwamba sisi Waserb tuko hapa. Kwa hiyo watakachokifanya iwe ni kwa ajili yetu Waserb.
Međutim, ovde se vidi da je definitivno
Lakini ni dhahiri kuwa Ulaya inaegemea upande mmoja wa waziri mkuu wa Kosovo, Albin Kurti.
Evropa samo jednu stranu, Kurtijevu stranu, koji će učiniti sve da napravi jedan takav sukob koji će ovaj narod pomeriti.
Kurti atachochea mvutano hapa kutaka watu waondoke katika nchi hii. Watu hawa wameathiriwa na ugaidi kwa muda mrefu, na hakika siku moja watasema imetosha na hatuwezi kuvumilia zaidi.
A ne mogu više, zato što 20 godina ovde traje rat.
Pa mi nećemo sukobe, a ona hoće.
Hatutaki mzozo hapa, lakini inaelekea Waziri Mkuu Albin Kurti anachotaka ni mzozo.
Pokušava da, pa šta će, kako će da ostvari te sukobe, to je njegovo. Možda će neko da mu pomogne, biće.
Atajaribu, tutaona atakachokipata. Pengine baadhi ya nchi nyingine zitamsaidia.
Kao što je bilo i u Bosni, kao što je bilo i u Bosni i u Hrvatskoj.
Nadhani itakuwa rahisi hapa kama ilivyotokea Bosnia na Croatia miaka ya nyuma.
Ako možda se desi i ovde.
Waziri Mkuu wa Kosovo Albin Kurti amekuwa na msimamo mkali dhidi ya Serbia na Waserb ambao ni wakazi wa Kosovo. Ameituhumu Serbia kuwa taifa la kibabe linaloongozwa kiimla ambalo anasema linaweza kufanya uchokozi. Hata hivyo, anasema Kosovo iko salama kwa sababu wapo wanajeshi wa NATO, ingawa Kosovo sio mwanachama wa jumuiya hiyo ya kijeshi.
Strukturat ilegale të Serbisë janë bërë ganga kriminale, agresive si rrallë herë më parë.
Mimi ni waziri mkuu anayewajibika na ninapaswa kuwaambia ukweli raia. Sisemi Serbia itaishambulia Kosovo wiki hii au wiki ijayo, lakini utakuwa ni kubweteka tukidhani haiwezekani.
Që njoftimet që vijnë nga mediat e Beogradit dhe Moskës të mos i përhapin si lajme e fakte në mënyrë jokritike.
Kwa kutilia maanani kauli za kichokozi kutoka Belgrade, uwezekano wa mivutano kushamiri ni mkubwa.
Meqë bëhet fjalë për shtete autoritare.
Hatua hizi alizozitangaza kwa Waserb Waziri Mkuu Albin Kurti, Serbia imekuwa ikizitekeleza kwa Wakosovo kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Maana yake raia wa Kosovo wanaotaka kuingia nchini Serbia inawabidi kupewa kitambulisho cha Serbia mpakani, Kwa sababu Serbia haiitambui Kosovo kama taifa huru. Ni kwa ajili hiyo kwamba Wakosovo hawaelewi ni kwa nini Serbia inaendesha sera hiyo dhidi yao, kisha inawahimiza Waserbu wa Kosovo kuikataa sera hiyo hiyo inapofanyika upande mwingine. Umoja wa Ulaya umekuwa ukijitahidi kusuluhisha mzozo huo ili usiishie katika vurugu za umwagaji damu ambazo si ngeni katika ukanda tete wa Balkan zilipo Serbia na Kosovo. Alhamisi iliyopita, Rais wa Serbia Aleksandar Vučić na Waziri Mkuu wa Kosovo Albin Kurti walialikwa kwa mazungumzo mjini Brussels chini ya upatanishi wa kamishna wa Umoja wa Ulaya anayehusika na sera za nje ya umoja huo Josep Borrell. Mkutano huo haukuzaa matunda, lakini Borrell amesema haukuwa mkutano wa kawaida.
And the purpose of this meeting was to calm down the situation on the ground.
Na lengo la mkutano huu lilikuwa kutuliza hali na wakati huo huo kuangazia juhudi za usoni za kuweka uhusiano wa kawaida kati ya Serbia na Kosovo.
On the other hand, we also focus on the way forward of the comprehensive normalization between Kosovo and Serbia.
Viongozi wote wawili wamepata nafasi ya kuzungumza kwa marefu na mapana juu ya makubaliano baina yao, kwa sababu hali inayoshuhudiwa kati ya nchi hizo ni dalili za matatizo ya muda mrefu ambayo hayakutatuliwa katika uhusiano mbaya baina yao.
Had the opportunity to talk in detail about this comprehensive agreement, as what's happening is a symptom what's happening there tomorrow may happen somewhere else because the underlying problem.
Borrell alisema jumuiya ya kimataifa haitaki kuona mzozo wa sasa kuhusu vitambulisho na nambari za usajili wa magari ukipanuka zaidi, na alizionya Kosovo na Serbia kuwa zitawajibishwa ikiwa mgogoro huo utaongezeka. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić aliondoka katika mazungumzo mjini Brussels bila matumaini na akiapa kusimamia maslahi ya Waserb na Serbia. Hivi ndivyo alivyoeleza katika ujumbe wake kwa taifa baada ya mazungumzo hayo.
Ne mogu da kažem da je uspešno završen.
Siwezi kusema kuwa mazungumzo yamekuwa na mafanikio, lakini nitajizuia kusema mengi zaidi kwa sababu natumai kwamba kwa miujiza fulani tunaweza kupata mwafaka mnamo siku zijazo.
Ali se uzdržavam od svih drugih komentara, jer se nadam i želim da verujem da je moguće da nekim čudom postignemo nekakvo kompromisno rešenje u danima koji su pred nama.
Nitaendelea kupambana kwa ajili ya amani na utangamano. Nataka kuwaambia kuwa nitaipigania nchi na tutaendelea kupambana.
I zato ću nastaviti, samo hoću da vam kažem da se borimo za našu zemlju, da tu borbu nastavljamo.
Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami ya NATO wanaofuatilia kwa karibu mzozo huu kwa sababu wana uzoefu kuwa swala dogo tu linaweza kuwasha haraka moto wa uhasama katika ukanda wa Balkan ambako uzalendo wa utaifa na ukabila ni wa viwango vya juu na ni wa muda mrefu. Hivi sasa NATO inao wanajeshi wa kulinda amani wapatao 3,600 huko Kosovo chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa ujulikanao kama KFOR.
Good afternoon. The Secretary General and the President will make introductory statements, and then we'll have time for a few questions.
Kama alivyofanya mkuu wa sera ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell, katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg amewahimiza viongozi wa Serbia na Kosovo kuepuka mienendo inayoweza kuchochea vurugu zaidi.
I call on all sides to show restraint and to avoid violence.
Nazitolea wito pande zote kujizuia na kuepuka ghasia.
NATO continues to monitor closely the situation on the ground.
NATO inaendelea kufuatilia kwa karibu yanayoendelea.
Our KFOR peacekeeping mission remains focused on its UN mandate.
Ujumbe wetu wa KFOR utaendelea kuzingatia majukumu chini ya mwongozo wa Umoja wa Mataifa.
Should stability be jeopardized, KFOR stands ready to intervene and will take any measures that is necessary to ensure a safe and secure environment and freedom of movement for all the people of Kosovo.
Ikiwa utengamano utahujumiwa, KFOR itakuwa tayari kuingilia kati na kuchukua hatua za kuhakikisha usalama wa watu na uhuru wa kutembea kwa watu wote wa Kosovo.
Mwandishi wa DW kuhusu masuala ya Serbia na Kosovo, Nemanja Lujevic, anasema vyombo vya habari vinavyoegemea upande wa serikali ya Serbia vinapiga la mgambo vikitabiri unyanyasaji wa Kosovo dhidi ya Waserb, na hata Rais Vučić wa nchi hiyo amekwenda mbali na kuonya kuwa ikiwa NATO itashindwa kuwalinda Waserb ndani ya Kosovo, Serbia itajitwisha jukumu hilo. Baadhi ya wachambuzi wanaamini kuwa pengine Urusi, ambayo ni mshirika wa jadi wa Serbia, ndiyo inachochea mzozo huu ili kuifanya dunia ielekeze macho katika ukanda wa Balkan na kuacha kidogo mzozo wa uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Lakini hiyo ni nadharia ambayo haijathibitishwa. Mwisho wa makala hii ya Mwangaza wa Ulaya ambayo leo hii imeangazia mzozo mpya unaotokota kati ya Serbia na Kosovo. Ulikuwa nami Daniel Gakuba, asante kusikiliza.